Nikamchukua mtoto nikamweka kwenye mkono pembeni, nikambeba, nikamwambia twende kwa babako Yunga. Unaelekea pale niko baba Yunga, si kababa ukatoke. Poa, haina shida.
Okay.
Twende. Ti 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 tukavuka mto, tukafika juu kama eneo la shule ya Yunga, nikampiga tena.
Okay.
Sasa nimesogea karibu na kwa babake pale. Naona babake ile pale, nikamkata mtama mbele ya babake.
Na mzee anaona.
Babake akaingia ndani kwa sababu gazeti.
Ehe.
Alikuwa amekaa kwenye kibaraza usiku.
Eh. Kaona tukio hajaona?
Nimemkata mtama mbele ya babake.
Ah, okay, sawa, eh. Mm.
Kama usinitanie mimi. Babake alikuwa anajua mahusiano yetu.
Ah, okay, sawa. Ah, muda mrefu.
Alikuwa na muda mrefu. Watu wengi walijua kijijini pale.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo akalia pale, nikamwonea huruma kana sana, wazia amezila kwenda ndani mule kwao, kana kwenda polini huko mtoni. Nikajisikia huruma, nikamkamata mkono.
Okay. Mm.
Nikasema naomba kesho tunakuja kuongea.
Okay.
Nikasema nakupenda sana.
Mm.
Nakupenda sana. Yaani sijaona mtu mwingine kuweza kuona tena. Umekosea mara ya pili. Naomba basi nitakuwa baba wa huyu mtoto.
Okay.
Nitakuwa baba wa huyu mtoto.
Okay.
Nakupenda sana. Tuende na maisha.
Mm. Okay.
Hapo kumbuka yuko kwenye kipindi cha maternity, kule umempa ruhusa miezi mitatu.
Ah, ile miezi mitatu ile.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza ukawa umepita, akaja akanipigia simu akasema, Elia, kwa fadhila zako zinaonyesha na upendo unaonyesha kwangu mimi, ninaomba nini?
Yeah, sawa.
Leo nataka nikutoe out.
Nani huyo?
Mwanamke huyo.
Okay.
Akasema out eh. Akasema leo mshahara wangu mnatoka wa kule kazini.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo leo tunatoa mshahara wote tuenda kula bata.
Okay.
Naenda kulala huko huko.
Sawa.
Nikasema basi poa, haina shida. Kwa hiyo ndio kajiandaa, mimi kajiandaa kukutana pale mjini NBC, akatoa hela.
Mm.
Wapi babangu naenda tunaelekea? Wewe ndio nakusikiza bwana. Nikasema basi okay, haina shida. Tukaelekea sehemu moja Igawilo Kuyole huko.
Yeah.
Tukachukua chumba pale nikalala naye.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hapo nimelala naye, tumeenda mwendo ule bila kutumia protector.
Eh, kama kawaida. Okay.
Na mtoto amekaa pembeni. Lakini sio damu yangu.
Mm. Ah, okay, sawa.
Japokuwa ni wa miezi michache, kama ilikuwa tuna mtoto sio unajua tena kama sio baba kwake afu mbele mama tena mtoto anakuwa tena kama wanasema unambemenda.
Yeah. Eh, wanasemaga hivyo. Mm.
Nikacheza naye pale mpaka asubuhi.
Okay.
Tukapita kwa rafiki yake asubuhi, tukawa tumeondoka, tukapita kwa rafiki yake.
Mm.
Tukamsalimia, mzee, tukarudi nyumbani. Baada ya siku mbili akaniambia kwamba bwana, mimi nataka nini?
Okay.
Niende Mpanda kuchukua cheti changu cha form 6.
Okay. Okay.
Sababu nataka ni apply masuala ya chuo.
Yeah.
Nikasema basi haina shida. Unachukua muda gani? Akasema naweza kuchukua hata mwezi mmoja sababu kule kuna kakangu.
Mm.
Nikasema basi haina shida.
Okay.
Nenda.
Mm.
Akawa ameondoka.
Yeah.
Akati ameondoka, sasa mimi nilikuwa na wanawake wengi.
Mm. Ah, ulikuwa na wanao wengi tofauti tofauti.
Na wanawake wengi. Kwa kipindi hicho wakati niko naye kipindi hicho, nikiwa naye nakuwa natulia naye mwenyewe peke yake.
Mm. Okay.
Umeona? Ila akiondoka tu akaanza kuleta ujinga ujinga wake huo, mimi nakuwa wengi. Sasa ikafika kipindi pale mwenyekiti pale kijijini akawa ananiita mwenyekiti wa vijana.
Kwa maana gani?
Kwa maana gani?
Mm.
Kwa maana gani? Kwamba mimi nilikuwa siruhusu mwanamke wote ambaye ni mgeni amekuja katika kijiji chetu, afu anatoka mwanaume kutoka kijiji cha jirani anakuja kumchukua dem pale mtaani kwetu. Hii ilikuwa ni dharau kubwa sana kwangu.
Ah, ilikuwa iruhusiwi.
Ah, hakuna. Kwa utaratibu gani? Kwa mamlaka gani?
Unaanzaje? Eh.
Utoke wewe mbali uje uchukue mwanamke ambaye ni mgeni. Maana yani kwamba mimi tuweze kula kwa macho, tuweze kushika vicheti, ah Mungu wangu, ah jamaa amechukua kifaa pale.
We vipi bana? Eh. Eh.
Ah, hiyo mimi nilikuwa sitaki.
Ulikuwa unafanyaje sasa? Mtu akitokea kufanya hivyo.
Na mimi sijui walikuwa wanasema natumia dawa, lakini mimi ikafika kipindi fulani wakiingia mwanamke wote kijijini pale.
Mm. Eh. Mm.
Na ukisema kijijini sio kwamba ni kijijini, ni Mbeya mjini, lakini sasa sio tuiteje labda, sio mtaa, sasa ukisema mtaa ni mdogo, kata, tufanye kata.
Eneo basi unaloishi. Eh, kama kata ndo kubwa.
Kwa hiyo ikifika ile karibu na mtaa yetu sasa ile, wazazi wanawaambia waambie yule binti hata akiwa ni mgeni, kuna kijana anaitwa fulani, ni mwembamba sana, mwanya na pengo yule mweupe, akikutongoza muulize jina lake.
Mm. Eh. Okay.
Na sio tu ambaye vijana.
Mm.
Kwa hiyo anaitwa fulani, poa. Na mimi nikiingia humo humo anakuuliza ni fulani, mimi ndo fulani, ndo Elia.
Eh. Mm.
Ah, nishapata taarifa zako nazijua sana na nini. Lakini shida ya wanawake wengi, unajua mtu ukiweza kumwambia usipite pale, atataka apite pale kuna nini?
Eh. Aone.
Ah, kwa nini ananiambia usipite pale?
Kuna nini hapo?
Pata mnyima uhuru sana, pata mchanganya sana.
Okay.
Kwa hiyo anasema kwa nini wanamkataza jamaa? Na waingia, natembea nao.
Okay.
Na nilikuwa sijai kuchukua guest wala kuchukua geto la mtu.
Mm. Okay.
Kuomba, hii ilikuwa ni marufuku sana kuomba, kutumia geto la mtu sijawahi.
Ulikuwa unafanyaje?
Nyumbani hapo hapo.
Kwenu? Ah, nyumbani kwenu.
Nyumba ana kabi mkubwa kubwa hii, mimi ndogo chini.
Ah, okay.
Umeona? Umo humo ndani.
Nyumbani familia ipo haipo?
Hapo kipindi hicho mimi niko
Mm.
mimi na mama na wajukuu wawili wadogo.
Yeah. Ah, na wajukuu. Ah, okay. So wewe ni bro pale. Okay.
Kwa hiyo wengine watu wametawanyika, wengine wako mashuleni, wengine na maisha yao.
Yeah.
Umeona?
Okay. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanaingia kwenye chumba changu.
Mm.
Kwa hiyo wale nikitokea kumtongoza huyu Nakujua, naambia unanijua sana, wewe ndio kwetu wiki moja mbili tatu vipi.
Yeah.
Mwisho wa siku wanakuja wanakuta anatoka ndani ya geti letu.
Okay.
Umeona? Wengine vijana walikuwa na tabia wanakuja kuniomba ruhusa.
Ah.
Blaza samani blaza.
Yeah.
Kuna demu yule pale amekuja, nataka nikufukuzie blaza.
Niachie.
Okay, huko baba. Na demu amekuja hapa, naomba basi basi. Ah, mbona jana nilikuwa nani kwa nini? Ah, blaza hapana hapana, kwamba niacheke basi poa. Bomba umetoa taarifa mapema. Usipotoa taarifa mapema basi ningekuwa nakula kwako.
Okay, mpaka wanakuja kukuomba ruhusa. Na wewe ulikuwa umewazuia hata vijana wa pale pia au inakuwaje?
Kuwazuia kivipi?
Wasitongoze au vijana au wasichana wapya wanaokuja.
Hapana. Yaani walikuwa nani, mimi ndo nilikuwa na insist vijana kwamba jamani, inakuwaje mwanamke kijana anatoka mbali anakuja kuchukua demu wetu mtaani, afu nyinyi mnakula kwa macho. Alafu wakishachukua na moja mnaanza kulalamika.
Ah, okay. Okay.
Kademu amekaa mwezi mzima hapa. Hiyo nilikuwa sitaki.
Yeah.
Umeona?
Ah, okay.
Kuna maana sometimes walikuwa wakishindwa, wanakuja kaka kaka tumeshindwa, katusaidie.
Eh.
Na mimi nilikuwa sina ile kwamba moja nikikuangalia tu hivi. Kwa mfano nilikuwa kitokea mwanamke nikimwangalia hivi, naweza kumjua tabia yake na alivyo na kila kitu.
Okay.
Kwa kumwangalia tu.
Kwa kumwangalia.
Nikishamwangalia tunajua kabisa huyu wa dakika 3, huyu wa siku, huyu wa siku 2 atachukua huyu.
Huo ni Pro Max huo.
Siku mbili nyingi.
Hizo ni level fulani za umaster. Kwenye hayo masuala.
Kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia mwanamke, sasa ilikuwa inatokea sometime muda fulani tunaongelea hii kipindi, tunaongelea habari ambayo ni ya kweli ya maisha.
Na ndio uhalisia wake.
Umeona? Ambayo katika maisha.
Yeah.
Ilikuwa kipindi fulani kuna jomba zangu kwa tukienda kutembea mjini, hapa dada yule mzuri yanko, naambia shemeji yako yule. Ah, shemeji yangu, shemeji yako, shemeji yako, msubiri kaa hapa. Namuungia kwa mbele.
Okay.
Nikishamwona wazee anapotembea naanza kuangalia kwa chini anapotembea, ndamjua ni mtu wa design gani.
Anapotembea tu.
Miguu nikaangalia tu tembea yake.
Okay.
Ndio ni mtu wa design gani.
Okay.
Unaona? Nikimwingilia yule lazima acheke.
Ah, okay.
Nikiangalia sura yake najua huyu mtu huyu hapa hapendi masiara.
Eh.
Huyu atachukua muda. Huyu ni wa kiwokovu, namjua kabisa mkaki wokovu wokovu.
Okay.
Huyu hapa, huyu wa siku moja, huyu wa dakika kadhaa huyu. Huyu hapa hapo hapo tunamalizana.
Eh.
Umeona eh? Kwa hiyo nilikuwa nikikuangalia, kwa hiyo unakuta anko yule sisi tumempenda. Subirini 1 2 nazunguka.
Eh. Eh.
Namba yake hapa, kesho anakuja nyumbani. Na kesho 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 anakuja mwenyewe mwanamke nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ikawa kama natumia dawa, umeona?
Lakini uhalisia ulikuwa sio dawa.
Sio dawa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikawa sasa naleta wanawake, ni uzoefu.
Ni uzoefu tu. Okay.
Ikawa naleta wanakuja wanawake wengi pale. Unakuta kwa siku wanakuja wanawake wanaweza kala nikatembea wanawake wanne watatu.
Kwa siku.
Maana list imekuwa ni kubwa. Katika wiki wanataka aingie huyu kwa list hii wa Jumatano unakuta wako kama watatu wanne wanataka kuja geto.
Ah.
Geto langu lilikuwa liko fresh. Umeona?
Ah, kwa ulikuwa una buki kabisa.
Si book.
Una buki wanne watano.
Mimi sikuwa si book.
Okay.
Tayari baada katika vizunguko kutongoza tongoza huko washakuwa watu wangu tayari.
Eh.
Timiza kwamba huyu anataka kuja Jumanne kama leo Jumatatu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nimekaa geto pale, nimeweka simu yangu pale kwenye laptop nimefungua, nimeweka nanilia hip hop zangu. Kitanda kikubwa 6 kwa 6, geto liko fresh, kapeti kale, chini kuna nanilia viroba vya kutosha.
Eh.
Kwa hiyo vijana wengi walikuwa wakiwa na stress kijijini wanakuja kwangu.
Ah, unatuliza mawazo.
Oh, si blaza, unajua mimi mke wangu amenitesa sana, sio mimi mwingine boda boda amenyang'anya fungu wangu, sio na nini na nini.
Eh. Eh.
Nisaidie blaza.
Eh.
Sasa mimi nikushauri kwenye ndoa wakati mimi sijaoa. Mimi nafikiri ukiniambia ujinga kama unaomba ushauri kwangu. Mimi nilikuwa nainama chini ya kitanda.
Eh.
Nachomoa vinda, hebu kata kwanza hivi.
Tuliza kwanza mawazo.
Akija amelala taa.
Eh, eh. Eh.
Wanapiga simu wake zao, njooni mchukue mtu wenu huko.
Eh.
Wanakuja, wewe baba nani, wewe baba nani, wewe mfanyaje kabisa? Sasa wewe ndio unasababisha analewa hivi.
Okay.
Acha kufanya hivyo. Nilikuwa sana natafuta hela. Kesho rudi.
Yeah.
Singine ukaona naomba niende kuwasaidia hivyo. Kwa hiyo rudishe maisha kama haya. Kwa hiyo hao wanawake kwenye list hiyo unakuta wanajitokeza tu kwa wanne leo wanataka kuja kunisalimia.
Okay.
Kwa hiyo wanakuja. Sasa hapa tufanye nianze huyu saa 2 au saa ngapi? Kwa hiyo saa 2 mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 8.
Yeah. Yeah.
Alafu anafuata mwingine kwa saa 10 ndo kuja anamalizia kulala kabisa, ambaye anayempenda katika wale.
Ah, okay. Ah, wa mwisho ndo analala kabisa. Sawa.
Umeona? Sasa
Kwa siku ni kama nilikuwa ni kila siku.
ina depend katika wiki.
Eh.
Singine ilikuwa inafika 4. Sasa inaweza kama mmoja. Sasa usiseme kila siku maana kwa kama sifanyi kazi. Maana kumbuka kuna masomo hapo pia.
Okay.
Umeona? Na kuna mambo mengine.
Yeah.
Umeona? Sasa kuna siku zinaweza kuzifululiza yani. Ndio inakuwa kitu kama hicho hapa. Kwa mama kawa na kesi nyingi sana za nyumbani wanawake.
Ah, okay.
Umeona? Maana wengine walikuwa wanapiga simu mpaka mama. Elia anatutesa 1 2 3.
Okay. Yeye anakujua zaidi.
Kwa hiyo ananijua, umeona? Kwa hiyo tukaishi yale maisha ya design kama ile pale.
Wanawake walikuwa ni kama wa okay, pengine hakuna idadi kamili, lakini ukijaribu ku approximate ni kama wanawake wangapi hivi ambao ushakulala nao pale kuna hiyo kipindi hiko ile ya kuja kuja hapo.
Nilikuwa natumia mara nyingi, kuna wanawake ambao nilikuwa tayari nisha wa approach, Ambao bado nilikuwa bado sijawatumia, umeona? Hao siwezi nilikuwa siwaandiki kwenye diary yangu.
Ah, okay, sawa.
Nilikuwa na diary yangu, ilikuwa red diary, ilikuwa naandika diary nyekundu, umeona?
Ready Diary. Okay, sawa.
Kwa hiyo ile red diary kwamba nilikuwa naandika kila mwanamke akitembea nilikuwa naandika.
Okay.
Toka lini twaga kwenye ubikira wangu au wanaume wangu, yani kwa sababu unajua ndio mwanamke wangu wa kwanza, kwa ile niliandika naandika naandika, yani kile napanga A herufi A B C D mpaka Z.
Mm. Mm.
Kwa naanza wanaanzia na A. Ashura, Amina, si napanga kwenye A.
Wangapi?
Wanaanzia B, si B T, si nani nini nini.
Yeah.
Si nani anaanzia C, si nini nini kasi, si nini haika na vitu vingi kama hivyo hapo. Kwa hiyo watu wa mwisho sasa naweza kama narukia mbele, lakini acha ni labda turahisishe kabisa ili tuka visahau vingine.
Mm. Okay.
Watu wa mwisho mpaka na wakati na kuelekea huko kwenye kuhadisia, wakati nakuja Morogoro bado kuna kuja kwenye wokovu, ile dare ilikuwa na wanawake ilikuwa ni 393.
Mm. Okay. 393.
393. Lakini hao
Eh.
usizungumzie wao ni sio yani changanya yote, kwa sababu ikifika kipindi fulani kuna baa fulani hivi walikuwa wakiingia mabamedi wanapewa taarifa kuna mtu anaitwa Elia, mtakutana naye.
Mm. Eh. Haepukiki.
Yaani ma manager walikuwa ni marafiki zangu.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa mara nyingi sana wanatoka Mwanza, wanatoka Ruvuma, wanatoka na Singida.
Mm. Okay. Okay.
Zile mabaa.
Mm.
Kina Furaha ndani si nani walikuwa wananipigia simu.
Okay.
Kwa hiyo wakija wanajua kuna mtu anaitwa Elia.
Taarifa zako unazikuta.
Na mimi nilikuwa si watu pia.
Mm.
Ukinywa bia zangu mbili ndio nani, mimi nagaramia tu guest.
Basi. Mm.
Yaani guest yenyewe amechukua ile kwa lazima, lakini lazima tu utaenda kugusa nyumbani.
Na okay, lazima afike.
Labda wewe umenani sana, umeona?
Okay. Mm.
Kwa hiyo ukifika pale wanapanga foleni sometime.
Mm.
Hawa ndo hawa hapa. Ah, naambia boss umechagua. Jamani ndio Elia kama tunamjua tushapewa taarifa. Sababu kuna wale baba benu wengine wakishamaliza kazi pale wanarudi kwa Mwanza.
Ah, okay.
Kwa hiyo wale wanawapa details za kule za huku walikotoka.
Ah,
Bwana kuna moja mbili tatu, kuna moja mbili tatu, kuna dogo mmoja, siko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona?
yeah.
Kwa hiyo wanaelezea sifa za walikotoka. Kwa hiyo wanawewe pia wanakuingizia. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo nikawa nikichanganya na wao kujiuza nini vitu vingine hivi kunakuta ndio dadi kwa nafika kiasi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni wamama, vijana, umeona?
Mm.
Lakini katika maisha yangu nilikuwa nagomba sana na wanafunzi. Sikuwa sitaki kabisa.
Ya wanafunzi.
Wanafunzi kwa sitaki.
Okay.
Wana kuanzia sekondari sio nini, hata waje vipi. Lakini kisi hapana.
Okay.
Nilikuwa na wakati.
Kwa nini ulikuwa unaona unaheshimu ile udogo wao au ulikuwa unaogopa kesi au usumbufu kwa sababu pengine ni watoto?
Nesi kama namuonea.
Ah, okay.
Unajua kuna mtu mwingine ni kama kipofu afu unataka umdhulumu.
Mm. Okay.
Mimi kama namuonea.
Okay.
Kwa hiyo ni sijui, lakini mimi kwa siko hivyo. Yaani kupenda watoto wa shule ya msingi, wa sekondari, hapana hapana hapana.
Yeah.
Yaani mpaka leo sijui wanaofanya vitu kama hivyo. Umeona? Mimi nilikuwa naanzia watu wa kawaida.
Okay. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndo mabara ambayo nilikuwa nakutana kama hao. Kwa hiyo kwa 393 hivi kitu kama. Hiyo hapa mwisho, hiyo kwa mwisho 2000 ngapi?
Okay, sawa.
2017 ndio kwa mwisho. Ndio idadi.
2017.
Sasa kuna gap hiyo kuanzia 17 hapo miaka kadhaa mbele ya kuja huku, umeona?
Yeah. Kwa kuna 400 au tuseme 600 labda.
Ah, sasa si hiyo ndio sijaandikaga tena mimi maisha mwangu.
Tuweke labda 600.
Ah, hapana hapana hapana.
Eh.
600 wengi sana.
Au ni wachache.
Ah, ni wengi sana. 600 ni wengi sasa, sijafikia huko. Na sidhani
Itakuwa 400 na labda na point hivi labda.
kama naweza kufikia huko kwa sababu
Mm.
Mungu amenifanyia neema.
Amen, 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 amen.
Amenifanyia neema. Ndio maana sasa mpaka umri huu unaofikisha miaka 34.
Mm.
Yaani naweza kumuona mwanamke ni mzuri, lakini na sasa ni mwanamke ni mzuri, lakini sina hamu ya kwenda kumtongoza.
Mm.
Naona najisikia uzito mzito sana.
Okay.
Sababu sasa akili inafikiria maisha, nifanye nini?
Yeah.
Nifanyeje na familia?
Mm.
Nitajenga, nitapata kazi gani? Nitakulaje? Nitafanyaje? Kwa hiyo ile issue, sababu ukishapitia ile vitu vyote nakuwa haisumbui.
Yeah. Yeah.
Nafikiri tuendelee na nilia.
Sawa, sawa.
Sasa baada ya kwenda Mpanda kufuatilia cheti yule mama,
Mm.
ilikuwa imefika kama ilikuwa kwenye mwezi gani katikati hapo.
Mm.
Hapo nilikuwa nikwambia nitani na mtu mwingine. Umeona?
Okay, sawa. Mm.
Siku nakumbuka nikiwa kwenye gate moja hivi.
Mm.
Jamaa alikuwa ameondoka mwaka mmoja, alikuwa ameshika funguo ya huyo mtu. Kuna dada moja tu Elena.
Okay.
Umeona? Nilikuwa nimelala naye.
Mm.
Wakati nipo kwenye show mchana pale, simu kaita kwa namba ngeni.
Mm. Okay. Okay.
Pale kule kwa namba ngeni nikasema sasa kupokea yule dem ananiambia pokea sasa unajua wivu wa wanawake tena. Pokea namba hiyo.
Eh.
Ah, sababu acha mimi naendelea na shughuli yangu. Sasa huyo umeona akanipush.
Eh. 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 Eh.
Chukua pokea namba za mara hiyo.
Mm.
Nikachukua simu.
Mm.
Nilipopokea ndio yule alienda kule Mpanda.
Okay, Kulwa.
Akaniambia kwamba Elia, usiku nilivyolala nimesikia kitoto kuna kitu kinacheza tumboni mwangu.
Okay.
Kuja kushtuka nina mimba nyingine tena.
Okay.
Una mimba ya mtoto mwingine ana miezi mingapi? Mitano, ana miezi 5.
Huyu mwingine huyu.
Afu mingine imeongezeka nyingine tena hapo.
Yeah.
Afu udogo anatakiwa aende chuo sasa. Maka aliruzi mwaka mmoja tena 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 ailishe tena.
Eh.
Tukaona yeye ni mkosi sana kwa dogo.
Aha.
Nikasema itakuwa ni ya kwangu. Akasema sijajua, labda inaweza ni ya yule wa Dar es Salaam.
Ah, nakurudisha kule kule tena.
Anasema labda sasa itakuwa ni ya kwangu saizi hiyo.
Eh.
Haiwezekani kwenye mitatu. Nikamwambia sijajua bwana, moja mitatu ndio mkuta tuna mimba hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tukaenda kafika mimba muda wa miezi 8. Ile mimba kama imeporomoka, ikawa imetoka kama amejifunga, amezaa lakini mtoto kikawa kimekufa. Unajua mimba ikifika miezi 8 na mtoto anakuwa amefariki.
Yeah.
Unaona? Akapata kifafa cha mimba.
Okay.
Unaona? Alipopata kifafa cha mimba amekaa huko, akabidi mwaka ailishe tena. Ndio akarudi tena nyumbani huko.
Yeah.
Alika alikuwa vizuri sana. Akarudi kwa dada zake. Akapigana pigana, akataka auze na viwanja na nini. Mwisho wa siku akafanikiwa kusoma chuo cha kiko Iringa hapo cha kinaitwaje si mkwao si nini cha walimu, amesoma hapa si ndo Dusa si ndo chuo gani hicho, akawa amemaliza.
Eh. Okay.
Kinachoniuma ni kwamba ni nini? Sikujawahi kumtendea mabaya yote, ila nionyesha upendo mkubwa sana kwake.
Okay.
Unaona? Nikasema basi haina shida kwa yule ulionitendea. Haina shida. Akaenda chuo huko, kiburi kawa kingi sana, tukapotezeana.
Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Sasa kuna baada ya kupotezeana akawa na ile skendo ambayo kwamba ametoa mimba za nini, watu kijiji kizima kimejua. Umeona? Na kwamba Elia amemzalisha mtoto wa watu, si mtoto mmoja na anafanana naye.
Ah.
Mama akati kwa Dar es Salaam akasikia taarifa.
Eh. Uh-huh.
Akasema mtoto mpatie jina langu Elena, mamangu tu Elena. Mpe jina langu Elena mtoto. Umeona? Kumbe mtoto mwenyewe ni black mweusi team kulia mtupu, umeona?
Eh. Eh, bwana.
Kwa hiyo yule mwanamke baada ya kumaliza chuo karibu rudi mtaani huko, akawa anakuja usiku, anarudi Uyole kwa dada yake. Hata kuniona mimi.
Ah, okay, sawa.
Kuna siku nilikuwa nimekaa kwenye baa, ana mtoto wake mkubwa mkubwa anatembea.
Okay.
Umeona? Nikiwa kwenye baa. Kati dada yake huko alikuwa amepanga kwa mara ya kwanza kabisa, ameshajenga nyumba yake tayari.
Yeah. Yeah.
Akaenda anakuja kwa dada yake, anaondoka, anajificha hata kuona na mimi.
Yeah.
Kuna siku nimekaa kwenye baa nakunywa, nikakuta kuna call inapigwa.
Okay.
Akaja, akapiga simu kuta sauti ya yule mwanamke.
Yeah.
Akaniambia kwamba mimi fulani, kama nimeshatambua sauti yako. Uko wapi? Sasa niko karibu na mazingira haya. Unaweza kuja kwa dadangu hapa? Nikasema naweza nikaja.
Yeah.
Kufika pale kuna kochi kwa imekaa kama ero.
Yeah.
Umeona? Mimi nikaa nimekaa hivi, yeye amekaa hivi. Nyumba haina umeme, ilikuwa ni giza. Akasema anaumwa, aliniambia anaumwa. Nikamwambia miaka mingapi? Mwaka mmoja na miezi, ananiambia haja kunitafuta, anakuja kimbia, nasikia taarifa zake. Leo ananipigia simu anasema anaumwa usiku.
Okay.
Ana kitu gani huyu?
Yeah.
Kabidi niende.
Okay.
Nikakaa pale. Yeye amelala hapa.
Uh-huh.
Amekaa kwa kigonjo gonjo.
Yeah. Mchovu fulani.
Sasa wakati ananilia, amelala kaa kwenye kochi pale, ananifanyia mkono hivi.
Yeah.
Sasa naona kama kitu kinapita kwenye giza.
Ah, hivi yani kama okay.
Anataka kunigusa.
Okay.
Nikaona basi sasa nimeshajua akili yake. Nikasema isiwe kesi, mama usipate hata kunirushia mkono.
Eh. Okay.
Okay, njoo. Nikaenda kwenye kochi ile refu, nikamnyanyua mgongo, nikasema weka kichwa kwenye mapaja yangu hapa.
Okay.
Urelax sasa.
Eh.
Unaona?
Eh.
Kumbe amemiss show. Haumwa na nini?
Ah, kwa mkono ile kwamba come baby. Eh.
Sasa tunarudije sasa, tulikuwa tumemaliza kwa ugomvi na nini kama hivi.
Yeah.
Sasa ndio amerudi kwa staili hiyo hapa.
Okay.
Makuta ameanza shughuli zake, mwisho wa siku pale pale tukamaliza. Akasema usirudi nyumbani, kabidi nilale.
Okay.
Mtoto wake amelala hapa, mimi nikafuata, mimi nikalala pembeni.
Okay.
Mpaka asubuhi. Sasa kuna watoto wao wa kada yake vikubwa vya darasa la pili kipindi hicho. Vimelala chumba cha pili. Kabidi niwahi asubuhi sana niviwe vitoto kabla vijaniona. Nikarudi nyumbani. Tukaendelea mahusiano hapo, tukaja kulala sehemu nyingine tena Uyole, baada hapo akapotea na ghafla.
Okay.
Basi haina shida. Wakati huo nikawa nimempoteza naye kabisa.
Okay.
Wakati huo chuo ndo tunakaribia siku maliza, ilikuwa ni miaka miwili certificate.
Yeah.
Umeona? NT level 1, NT level 2.
Mhm.
Umeona? Sasa tunaanzia 4 na 5 na 6. NT level 4 na NT level 5.
Yeah.
Nika na tumemaliza na tunakaribia, ilikuwa ni mwaka 2012.
Yeah.
Pale chuoni tulikuwa tuko marafiki watatu.
Yeah.
Mmoja anaitwa Thomas Katirigi, mwingine anaitwa Msongo Zakayo, kuna mwingine anaitwa Frank Kom, kuna mwingine anaitwa Frank tena mwingine, kuna mwingine anaitwa Emmanuel Hauli.
Yeah. Yeah. Okay.
Kile chuo kilikuwa kina wanawake 1500, wanaume sisi tulikuwa tu kama 14.
Wanawake ni wengi.
Mabweni yamezunguka ya wanawake, tuko ndani ya fence.
Okay.
Lakini wengine wana chuo kingine wote wanaume wote watupia mbali kwa matengenezo hostel yao nyingine mbali huko.
Yeah.
Kwa wanakuja tu asubuhi.
Okay.
Sasa sisi ndio chuo katuamini wakatupatia sisi.
Eneo la karibu. Ko.
Tumezungukwa.
Ehe.
Umeona?
Yeah.
Mabweni mzunguka watu wa kike.
Yeah.
Asijiona jiachia achia tu wanajua wao. Umeona?
Yeah.
Kuna rafiki yangu anaitwa Msongo Zakayo.
Mm.
Kwa kweli ni jamaa alikuwa ni kama pacha wangu.
Mmeelewana.
Ni kama pacha.
Okay.
Kwa hiyo katika maisha yako tunaishi yale pale tulikuwa tumeshibana sana kwa sababu wote tulikuwa tunapenda watu wa design moja.
Mm. Yeah.
TI anampenda TI na mimi napenda TI.
Yeah.
Anapenda BOB na mimi napenda BOB. Young Jeezy, Young Jeezy. Kwa hiyo tulikuwa tunafanana, umeona?
Yeah. Okay.
Ni jamani wa Arusha huyu.
Mm.
Tulikuwa na kaka yeye anakadeka huku, mimi nakadeka katika vitanda.
Mm.
Sasa huyu alikuwa na demu wake mmoja anaitwa ni keupe sana.
Mm. Mm.
Ti.
Mm.
Mimi nilikuwa na demu mmoja anaitwa Mariam.
Yeah.
Naomba niende tuende faster faster.
Sawa sawa.
Ndio Mariam. Huyu wengine walikuwa na mademu zao wengine, umeona?
Yeah. Mm.
Majina sitaki tena niwataje kwa sababu wote wameshaoana hawa watu.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Wakati sasa yule mwenzangu wa Arusha ananitia kale kasonjo ukaona kashemeji kako.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa mzee wa steam, umeona?
Yeah.
Yaani wakati nilikuwa steam. Alipokuja akaniambia, akasemaje?
Mm. Yeah.
Akasema akaniambia mani mdu mwenyewe ndio huyu hapa.
Yeah.
Nikamwangalia kwa jicho kwanza niliko jekundu. Yule dogo akaniogopa. Sababu nilikuwa sina, mimi nilikuwa siongei chuo, nikiingia tu nikaa darasani sipigi story na mtu yote.
Yeah.
Mpaka kipindi kinaisha. Na ndio tabia yangu toka darasa la kwanza mpaka form 4.
Yeah.
Nikisema good morning sir, good morning madam ndio imetoka. Ndio siongee neno lolote tena.
Maisha hiyo. Uulizi swali wala nini?
Hakuna cha swala, kuna cha debate wala cha nini. Yaani nikisikia good morning nakaa baki bencha kwenye kona.
Eh.
Kwa hiyo naona kama ni mtabangi, kwa hiyo sipigi story.
Okay.
Nikitoka kwenye gate ni wangu wangu mpaka nyumbani.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo alivyonitambulisha akasema ndio shemeji yangu. Nikamwambia huyu sio, nikamwambia huyu sio shemeji yangu huyu. Wewe utakuwa ni yangu. Utaniita yangu, sawa?
Mm.
Sawa. Anaitwa kana Ana. Alikuwa anaitwa Ana.
Okay.
Kwa hiyo nikasema okay, haina shida.
Mm.
Kama ndio huyo haina shida.
Yeah.
Basi Ana sasa kama collaboration fulani hivi.
Yeah.
Tunapotoka out kama toka na demu wake. Sasa mimi ndio nilikuwa ni mkongwe.
Ah, okay, sawa.
Sababu kuna gesi moja ilikuwa mimi ile gesi mpaka ilikuwa ikifika na yule anaitwa Mariam wananiambia tukupunguzie, tukusamie deni la chakula au chumba.
Umekuwa mteja wa miaka mingi.
Mteja.
Eh. Ofa zimekuwa nyingi pia kubwa.
Ofa nyingi. Umeona? Bado tukiingia mwanamke katika wiki nzima, maana mchango ulikuwa ni gharama.
Eh.
Ilikuwa 5,000 sana.
Ah, okay.
Hapo kuna matumizi mengine kwa wote na mimi anakunywa na mimi nakunywa. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unajua kunywa ni gharama tena kubwa nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya chumba mule kina kila kitu. Kuna simu, kuna list.
Mm.
List ya restaurant, manager, sio nini. Naweza kupiga manager, tuweke station ya X, weka.
Okay.
Anaweka. Chumba namba 7 hapa. Umeona?
Mm.
Restaurant wanataka sio nini, samaki sio nini, wanatuletea. Hatutoki. Sisi ni mwendo wa mashuka tu humo ndani.
Kila kitu ndani, okay.
Wameona matauro tu humo ndani.
Okay.
Mwaka wiki nzima zikashinda humo ndani. Kwa hiyo nikawa mteja wao ni mzuri sana. Kwa hiyo nikawa naanza kuwaleta na wenzangu.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Akawa na wenzangu pale tukawa tunaendelea na mahusiano.
Yeah.
Sasa huyu mwenzangu wa Arusha, yeye alikuwa ni nini? Akitaka akalala na huyo mtu wake.
Mm.
Basi nisaidie basi nitapata wapi guest ya kulala wageni.
Okay, sawa.
Ule udogo anataka nitoke naye.
Mm.
Tutaenda huko mjini tutatafuta guest nzuri, tutatafuta nini nini. Tukishapata, tukimwambia jamaa, tushapata jamaa, guest ndio hii hapa. Hii inawezekana, hii poa poa, mpige sasa demu aje.
Yeah.
Jamaa anaanza mawenge. Ah, unajua tena hela haitoshi. Hela nazo.
Yeah.
Unajua mimi najua.
Mbahiri.
Ah, sio bairi. Kuna ile kitu ambacho kwa watu wengi nawapitia. Kama hujai kukutana kimwili na mwanamke siku ya kwanza na kuna kwa hofu fulani. Alafu unakuta mwanamke ambaye ni mkongwe, au kuna kagere, wakati ndio uko timu ya mchanga huko, kwa hiyo ka hofu fulani.
Ah. Eh. Eh, hofu inakuwepo.
Mwanamke amekuwa kagere sasa ndio shida tupu.
Eh.
Kwa sasa ndo mwanamke mkongwe. Sasa wewe huyu kwa kuna ile kafia fulani inakuwa sasa anaanza visingizio vingi.
Inakuwepo hofu ile uoga fulani.
Umeona? Mwisho tunarudi.
Okay.
Demu anampigia simu, basi njoo tukutane hapa barabarani, wanakaa kwenye restaurant fulani kikefu, wanakula kula tu kidogo na nini karanga ndio wanarudi chuo. Sasa demu kwa kina muuzi kitendo.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Ikafika kipindi basi tukamaliza chuo.
Mm.
2012 mwezi wa 5. Nimemaliza chuo.
Yeah.
Nitarudi katika hiyo 2012.
Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Nitarudi.
Okay.
Kwa nini? Kwa kuna kipindi cha field hapo.
Mm.
Kulikuwa umeona?
Okay.
Baada ya kumaliza chuo hiyo hapo.
Mm.
Sisi tukaondoka.
Okay.
Yule demu wangu Mariamu alikuwa ni roporopo. Akaamua kuachana mimi siku hiyo hiyo.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Kaongea na dogo dogo mmoja hivi.
Eh.
Alikuwa ni rafiki yangu sana dogo, anaitwa Andrew.
Eh.
Huyu dogo mwingine wa jamaa yangu amerudi Arusha, mimi niko Mbeya.
Mm.
Umeona?
Mm.
Amerudi Arusha, mimi niko Mbeya.
Mbeya, okay.
Udemu wa jamaa wangu Arusha ni nani wa Mbeya, ambaye nimezunguka naye mpaka sasa, ndio amenifanya mpaka sehemu zote nimezunguka sababu ya huyu mwanamke.
Mm. Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Nimerudi hapa nyumbani, ifaa niendelee na diploma na tukamalizia mwaka mmoja.
Mm. Okay.
Maana ilikuwa ni vice versa. Baada ya certificate mwaka mmoja, kwa sisi certificate miaka miwili, diploma mwaka mmoja.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa itake niende kule Musoma.
Mm.
Dada amesafiri ameenda Hungary, ambako ananisomesha.
Okay.
Kwa akaachia majukumu kaka zake kwamba wanisomeshe, ambaye ni kakaangu mwalimu.
Ah, okay, sawa.
Hata anafanya shule ya Mzinga kipindi hicho.
Mm. Mhm.
Kaka hakuweza kufanya kitu kama hicho.
Mhm.
Zaidi ilikuwa ni tungi sana.
Okay.
Kwa mzee wa pombe sana.
Yeah.
Kaka unisomeshe, wenzangu wanaenda, kwa sababu katika msimu huo huo na niko Dar es Salaam kabla sijarudi Mbeya, kabla bado kumaliza shule.
Yep.
Nilikuwa naenda nikae naye karibu hivi ni aweze kunifanyia mambo kiwepesi zaidi.
Yeah.
Umeona? Kuna dem mmoja hapo hapo nilikuwa nimesema naye, nikampata mwisho wakati tunamaliza.
Yeah.
Akanipiga wa Mwanza huyo.
Okay.
Akanipiga simu, iliyo kwa nikasema niko Dar es Salaam kakangu, nakuja kutembelea.
Mm.
Na wakati huo mdogo nakomaa na kaka kwamba nisaidie nini pesa niende chuo.
Okay. Yeah.
Yule demu nisha kuntega mdogo mmoja close ilimtega Dar es Salaam kwenye masuala ya Fiesta, wakati kilikuja kipindi fulani ile cross akashinda.
Mm.
Umeona? Alipokuja pale nikamwambia kakangu, kuna mtu anakuja hapa, naomba nimsitiri mdogo wangu, lakini akataka siku tatu.
Mm.
Lakini dogo akakaa mwezi. Kwa hiyo kitendo kikakaa kimemuuzi kaka.
Mm.
Nimeleta mtu kwa sababu kutunza roho ya mtu ni shida ambayo si mfahamu.
Yeah.
Umeona? Akaa kimemuuzi. Sio kwamba alikuwa na roho mbaya.
Okay.
Umeona? Dogo akawa ameondoka.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ndamwambiaje kama kuna mgeni na mgeni anakuja wa kike?
Ehe, jinsi ya kumwambia.
Atanikubalia?
Eh.
Mimi sina hela, nikimaliza hotelini hata kama hela demu ana hela za kwake.
Mm.
Anatoa hela ya demu pika, mimi nimekaa tu. Hata kama nataka vocha hata 500 anipatie, atanipa ni kweli, lakini mimi mwenyewe najifeel vipi?
Haina picha nzuri. Kuna aibu fulani.
Kuna aibu, umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia hebu njoo, panda gari.
Yeah.
Anajua kufuatia na cheti chake Mbeya.
Okay.
Achukua ende aka chuo pale.
Yeah.
Baadhi na waza namwazaje blaza nazunguka mule.
Mm.
Nikaenda kwenye dukani nikasema kaka, nikamwambia Rosa naomba konyagi kistani kidogo. Jamaa kuna kuwa na duka mbele kidogo pale.
Mm.
Ni hapo ni Gulani Tekini Msewe hapo. Ndio nilikuwa nakaa.
Okay. Mm.
Akanipa nikanywa nikampiga simu blaza. Blaza.
Yeah.
Shikamoo maraba. Bwana kuna mgeni wangu anakuja leo atokea Mwanza. Ah, ile sitaki masuala tena.
Mm.
Huyo mtu apite kabla sikiza. Huyo ni mama watoto akamute.
Ah, okay.
Na hapo getoni kulikuwa pamekauka, hamna hata kitu. Mimi nikikaa njaa toka asubuhi ilikuwa mpaka mchana, na jioni sidhani kama nitakula. Na kaka kuwa nalala kazini sometime huko.
Okay. Mm.
Nitafanyaje?
Yeah.
Sasa mwanamke hata akija nyumbani itakuwaje?
Mhm.
Kaka sasa sijui kama Mungu ilikuwaje, akanipiga simu mida ya saa 8 akamwambia njoo.
Mm.
Njoo hapa Baruti.
Okay.
Akanipa kwenye baa moja, akaninunulia kitimoto nikala. Akaninyosha na pombe kama nilikunywa kisuraga kama mbili. Akasema sasa wewe si mgeni wako anakuja leo? Eh. Wewe unajua pale nyumbani hamna kitu chochote.
Mhm.
Akanunua mtungi wa gesi siku hiyo hiyo.
Okay.
Tukapikia mkaa.
Mm.
Tukaenda kwenye bucha akanunua zaidi ya kilo kama 10 hivi. Akafanya vitu vyote ambavyo mwanamke anatakiwa avipate. Tukaenda kuviweka kwenye friji. Afu akanitoa shilingi 20,000 akasema hiyo kwa ajili ya kumpokea mtu wako. Nilishukuru sana. Sikutegemea, nikasema kaka nashukuru.
Ehe.
Kwa hiyo vilivyofika mida ya saa 2 saa 3 hivi toka Mwanza, gari ndo anashuka, nikaenda kumpokea.
Mhm. Okay.
Yule demu nimepika mchana, nimemwandalia chakula kizuri kabisa bwana, akija hapa 1 2 3.
Yeah.
Amefika demu,
Mm.
nikamwambia kaka ananiuliza kama mtalala chumbani kwangu na chumba changu au mtatandika chumba cha pili, maana kwa mchua nusu nyumba.
Yeah.
Sasa bana kaka, nisikusumbue, naomba tugodoro hilo kubwa lingine tutandike kwenye chumba kingine. Haina shida. Usianze kusumbua mpaka huko.
Okay.
Demu amefika pale namwandalia chakula, anagusa hivi. Anaangalia,
Anakagua.
anakagua.
Eh.
Sasa mimi sina habari, mimi niko viroba.
Ushapiga vitu vyako.
Nikasema mbona kagua kagua, mimi nikupika toka mchana afu nimepasha tena hapa na inakuja kuwaje?
Na nimejitahidi kabisa hivi.
Umeona? Ah, kwanza ilikuwa mtata mtata chuo chuo.
Eh.
Inakuwaje? Anakwenda anaitwa jirani kwa chips.
Mm. Kwani ulikuwa umempikia nini?
Eh? Siku hiyo nilipikia njegere, nilipikia nyama, nikampikia rosti.
Mm.
Yaani
Ulijipanga kweli yani?
nikampikia na wali kidogo, umeona?
Mm.
Basi ni hivyo.
Vili au havikuiva?
Ah, sasa napika sana kaka. Mimi style yangu ya kwanza ni kupika.
Okay.
Yaani hata nikijenga nyumba, la kwanza mimi ni jiko. Jiko la kisasa.
Ah, jiko kwanza.
La kwanza jiko.
Mm.
Yaani usafi wa jiko tu.
Mimi nimpenda sana sana masuala ya jiko kupika.
Okay, sawa.
Kwa hivyo nilipopikia, alivyosema nataka chips, sasa okay poa, twende. Tukaenda kanisa moja kanisani pale Msewe, akanunua chips na nyama zingine, kuku.
Okay.
Sasa kumbe ana hela haina shida.
Yeah.
Takula hivi hata kiporo baba.
Okay.
Kweli basi tu akala vitu vyake pale, tukala naye mpaka asubuhi.
Mm.
Hapo yule mwanamke akasema chagua sasa chuo, twende chuo gani? Hapo nikijua kaka ananilipia chuo.
Yeah.
Umeona? Nikasema sasa tuchague hapa. Nilikuwa nataka Tengeru.
Mm.
Alikuwa nataka chuo cha Rungemba cha wanawake.
Tengeru Arusha.
Rungemba kiko nanilia Iringa.
Yeah.
Akasema cha wanawake sitaki bwana. Yule dem kwa na hela. Kakake si ni mhasibu wa mgodi gani siku huko nanilia.
Mm.
Huko Geita sijui wapi huko ndo mhasibu kaka wako watatu, yeye ndo wa mwisho.
Okay.
Alafu kakake mwingine si ndo mhasibu sio wa Serengeti sio nini huko, huko Mwanza sio wapi huko huko.
Wako vizuri.
Wako yeye alafu mama mwenyewe na hospitali.
Okay.
Kaja ndo mwisho.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni halali yake deka vile, umeona?
Okay.
Kwa hiyo nikasema tuchague nanilie Buhare ambaye ni Musoma.
Mm.
Poa poa. Mimi na imani kwamba brother atanisomesha.
Atakulipia. Mm.
Kaka kwa kweli nikamwambia kaka, vipi muda unaenda? Akamwambia sasa sikiliza.
Mm.
Kesho nawapeni nauli na wewe mwenzako mmesema naelekea mbele kuchukua vyeti ila wapeni nauli.
Okay.
Mtaenda na mtaenda mkasoma wapi? Tukachukua watu tutasoma Musoma.
Yeah.
Basi kasema sasa asante.
Yeah.
Ndio mdemu mwenyewe ndio nipate ndo mpya.
Uh-huh.
Sasa basi hapo si ndo besha naenda na demu naanza nayo huko huko, sipate tabu tena huko.
Yeah.
Demu kesho kumekucha kaka anakuja anambia dogo nauli mshindikanika.
Hey, nauli imekwama.
Dada kwa anajua huko yuko raha, anajua kabisa huyo dogo atakuwa anaenda kusoma huko.
Anaendelea kusoma vizuri, yeah.
Kaka alikuwa na tungi nyingi sana.
Okay.
Uwezo wa kusomesha kwa alikuwa anaweza. Maana dada yenyewe alikuwa na kina 80, hebu niambie. Na ukijieleza unaweza kulipa hata kwa mara tatu.
Eh, sio kubwa. Ni ndogo, iko ndani ya uwezo.
Iko ndani ya uwezo kwa mwalimu wa sekondari.
Mm.
Umeona? Alafu tena wanafundisha private.
Okay. Sawa.
Akaniambia kwamba dogo nauli ni ngumu sana.
Mm.
Kwa hiyo uwezi kufanyaje? Uwezi kaenda.
Yeah.
Nikasema basi haina shida. Nikapata na hasira. Demu nikamwambia bwana mimi sirudi Mbeya tena.
Mm.
Kachukua cheti peke yake utanikuta.
Okay.
Lakini bwana lazima nini? Nikasome. Demu akanalia.
Okay.
Nikampeka mpaka stendi, anapanda hapa New Force anakuja Mbeya.
Mm.
Anachukua cheti ananiambia nishachukua cheti tayari hapa na Dar es Salaam. Dar es Salaam akapitia tena.
Mm.
Elia vipi?
Mm.
Naambia bwana mimi nakuja, wewe usijali naenda kuchukua cheti.
Okay.
Demu akaondoka akarudi, akaenda Mwanza kujiandaa, akaenda chuo. Mimi si huo sikuenda, nikampoteza yule mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo ikawa sasa ndio mwendo wa steam tu nyumbani. Kaka steam, mimi steam, yani usipopika chakula kuanzia mchana kama mjapika chakula pale, mnakuwa hata mko steam kwa geji.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo yani ndivyo chakula kipike mapema, kika kwenye hotpot.
Ah, mapema. Mkichelewa hiyo imetoka.
Yani hapo ni steam na hip hop, umeona?
Okay, sawa.
Nikaona huyo si mtani, analeta mademu anawapa hela ndefu.
Mm. Ah, okay, akishalala nao anawaunga.
Anaonga pesa.
Mm.
Kuna siku akawa amelala, akasema mimi nataka nirudi nyumbani.
Mm. Okay.
Nikasirika.
Mm.
Anajua tu na utata wangu. Sasa nataka nirudi nyumbani.
Yeah.
Japo ni mdogo kwao.
Mm.
Amelala kwake pale nini? Akanitoa akasema chukua 30,000, anipa 30,000.
Mm.
Amelala, nikaingia kwenye drawer yake nikabaki kwenye kitanda nikachukua hela zaidi, nikachukua kama shilingi kama 70 hivi.
Okay.
Sikumwaga.
Mm.
Yeye anajua amenipa sasa, anajua siwezi kuondoka.
Yeah.
Ndani ya New Force.
Okay.
Anapiga simu ananisomea Morogoro. Wapi huko wewe, njoo nikutume sehemu fulani. Nikamwambia niko Morogoro mimi, mtume nani? Mimi narudi kwa nyumbani Mbeya.
Okay.
Kwa nikarudi nyumbani Mbeya.
Yeah.
Nikaendelea na maisha. Sasa niko kitaa sasa, sina chochote cha kufanya.
Yeah.
Ndipo nikapiga, wakati ilikuwa siku ya asubuhi mida ya saa 2 nikapigiwa simu.
Yeah. Mm.
Baada ya kupigiwa simu akanipigia demu wa yule rafiki yangu wa Arusha.
Mm. Yule white white yule.
Waiti huyo.
Okay.
Umeona? Demu wa yule wa Arusha.
Mm.
Jamaa wa Arusha.
Mm.
Basi nikasema uncle, nikamwambia niite uncle.
Eh, kibabe ile.
Maana kwanza uncle kuchikuchi limweka kuchikuchi karibu karibu yani.
Okay.
Nitakuonyesha kwenye simu hapa.
Mm.
Kuchikuchi.
Mm.
Uncle leo bwana, wenyewe wapo ndio wanaonyesha pia namaliza mwaka.
Okay.
Hiyo ilikuwa 2012, ilikuwa kuanzia kwenye mwezi wa 9 si wa 8, sasa sawa kidogo.
Yeah.
Mungu anisaidie tu hapo.
Yeah.
Akasema uncle, mimi nacheza laptop kwenye game, nacheza game kwenye laptop titi chumbani.
Mm.
Nataka kuja huku, mambo vipi? Sasa poa.
Mm.
Alisema shikamoo. Shikamoo, akasema marahaba. Wewe unaendeleaje? Nikasema naendelea vizuri.
Eh.
Maendeleo ya masomo. Nikasema salama. Umeona?
Eh.
Sasa uncle uko wapi? Mimi nilikuwa leo tumefunga nini? Tumefunga chuo.
Eh.
Kwa hiyo niko free.
Okay.
Wewe uko wapi?
Eh.
Nikavuta akili fast.
Eh.
Nikasema say uncle, niko Tunduma sasa kwenye interview huko.
Okay.
Nakurudi mpaka jioni.
Maana nikasema jioni ya saa ngapi? Nikasema jioni inaweza kuwa kwenye saa 10, saa 11. Nikijua kabisa distance ya kutoka kule chuo mpaka je kwangu nyumbani itakuwa ameingia usiku, itakuwa magari mawili.
Ah, okay, sawa, sawa, sawa.
Unaona? Atakuwa ameingia usiku.
Eh.
Ni sana kutoka nanilia kutoka hapa airport mpaka ile stendi ya Mwenge kote kama naelekea Tegeta.
Yeah.
Ni parefu.
Okay, sawa.
Akasema basi sawa, tutajuzana. Nikasema basi haina shida.
Eh.
Umeona?
Mm.
Imeenda masaa, mvua imepiga piga kidogo pale.
Mm.
Ni kwa nini nimwambie hivi? Sina hela hata 10. Anakuja mtoto kama yule mimi ni aibu.
Bora asije. Eh. Mm.
Ndampeleka wapi mtoto watu? Mtoto wenyewe kama jini yule.
Mhm. Mm.
Mwalivyo.
Mhm.
Nikasema ngoja kwanza. Na kipindi hicho ndio nimezidisha sasa wanawake.
Eh.
Ikafika saa 10 akanipigia simu.
Mm. Kapiga tena. Okay.
Anko, umesharudi?
Mhm.
Nikasema sasa, nikasema potelea mbali. Nikasema nimesharudi ndio.
Mm.
Kwa nianze kujiandaa au?